Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangalia hadith inayozungumzia fadhla na ubora na umuhimu wa Muislamu kujenga msikiti au kushiriki katika kujenga msikiti. An Uthman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, rawahu Muslim. Anasimulia Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man bana lillahi masjida, atakayejenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba ndani ya janna. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Ayuha almuslim, hadithi hii inazungumza umuhimu na fadhla na ubora na manzila na daraja na malipo ya yule ambaye kwamba atajenga msikiti. Lakini malipo hayo, yule ambaye kwamba atapata malipo hayo ni yule ambaye kwamba atajenga msikiti lillah, yani liajli llahi subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye kwamba atajenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ibtighau mardati llah, anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi hii akataja hicho kipengele aliposema man bana, kisha akasema lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasisitiza jambo kama hili? Tunasisitiza jambo kama hili ndiyo tusiingie katika riaa. Isiwe unajenga msikiti kumbe lengo lako ni riaa, unataka kufanya showing off, unataka kuonekana kwamba wewe ni mtu mzuri, unataka kuonekana kwamba wewe uko na mali nyingi, unataka kuonekana kwamba hivi na vile. La, usifanye jambo kwa ajili ya kutaka kuonekana kwa watu, kwa sababu hao watu hawatakupa janna, hao watu hawatakupa thawabu, hao watu hawezi kuepusha na adhabu nar wala adhabu alqabr, na wala hao watu hawakupi riziki. Kwa hivyo, kwa nini tufanye mambo yetu kwa ajili ya kuridhisha binadamu? Kwa nini tufanye mambo yetu kwa ajili ya kutaka sifa kutoka kwa watu? Na huyo mtu ambaye kwamba anakusifu leo, ikitokea kwamba kesho mmekosana, atakuwa ni mwenye kukukashifu, atakuwa ni mwenye kukuongelea vibaya. Kwa hivyo usiweke katika akilini mwako kwamba wewe unafanya mambo yako ili watu wakusifu. Usifanye mambo yako kwa ajili ya riaa. Fanya mambo yako liajli llahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema man bana lillahi masjida, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake nini? Bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba mzuri kabisa katika janna. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo wa kufanya amal ambayo kwamba ni ya ikhlas kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa ajili ya kutaka sifa wala showing off. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atusamehe madhambi yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.